Niaba ya shule Neema, shule ambaye marehemu alisoma muda wa miaka mingi sana. Marehemu aliitwa kwa jina la Michelle Wilonja, alikuwa mwanafunzi wetu mkongwe kabisa, maana tumempokea tangu mwaka wa 2009 wakati kambi ya Nyarugusu imefungwa, ya Lugufu imefungwa kuja Nyarugusu, ndio mwaka ambao tumempokea tukamsajili kuwa mwanafunzi wetu, na alikuwa mwanafunzi mpendwa sana kulingana na sifa zake nzuri. Yaani alikuwa mwanafunzi mwenye bidii, licha alikuwa na feli, lakini alikuwa hakati tamaa. Alikuwa mwanafunzi mwenye nidhamu, alikuwa na adabu ya kupindukia, alikuwa mcheshi, alikuwa mwanafunzi msafi, yaani ukimwona anapiga pondaji. Na pia alikuwa mtu ambaye alikuwa na hali ya kuhamasisha wenzake wakati wanarudi nyuma kulingana na kuchelewa shuleni, alikuwa anawatafuta na kuwahimiza kuendelea na shule. Kwa hiyo alikuwa mwanafunzi wetu ambaye tulikuwa tunampenda sana. Kwa hiyo shule ina msiba sana, ina msiba ambao hatujui kwamba mtu wa kuziba pengo hii tutamtoa wapi. Kwa hiyo tunalia, maana wamebaki wachache shuleni kwetu, na huyu alikuwa mwanafunzi ambaye tulikuwa tunamtegemea. Ukiwa kongamano ya watu kama hawa, alikuwa kipaumbele kabisa kupata tuzo. Kwa hiyo tumepoteza kabisa, na tumekaa naye muda wa miaka 15 tunasoma naye pale kwetu shule kwetu. Kwa hiyo sisi kama shule tuna taratibu zetu tukifisha mwanafunzi, na taratibu za shule za kuja kufariji familia, aidha kutoa changizo kwenye msiba. Tutakuja si leo, lakini siku nyingine kabla msiba hujatindwa, tutakuja hapa kuangalia familia. Asanteni.